Wewe haujatengwa kuja tu kupitisha wengine kama konda. Wewe umetengwa kwa kusudi maalum. Kuna kazi umeitwa kufanya, na ninaamini kuna watu wananisikiliza leo au kuna mtu ananitazama leo ambaye anajua bado kazi hajamaliza. Nimekuja kutangazia leo, hautakufa mpaka umetimiza kile ulichoitwa kufanya katika jina la Yesu Kristo. Kama unaamini sema amina iliyo hai. Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Nimekuweka kuwa mwanabiashara wa kimataifa. Nimekuweka kuwa mtumishi wa Mungu wa kimataifa. Nimekuweka, nimekuweka, nimekuweka. Mungu amekuweka. Adui hatakutoa, wachawi hawatakutoa, majini hayatakutoa, kifo hakitakutoa katika jina la Yesu. Sema amina iliyo hai. Ule mstari wa 9, Maligadoska, kwa rohoni sasa. Mstari wa, ndipo Bwana akaunyosha mkono wake akanigusa kinywani kwangu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Haleluya. Kuna kitu kimoja na kuzaliwa, kuna kitu kuzaliwa kwa kusudi, kitu cha pili kuwezeshwa kutimiza lile kusudi. Yeremia hakuzaliwa tu na kusudi, lakini Mungu alimwezesha. Kuna mtu yuko hapa anahitaji kuwezeshwa, kwa sababu usipowezeshwa, kuna watu ambao wanaweza kuleta expiry date kabla ijawa. Kwa nini? Kwa sababu kama hujawezeshwa kutimiza lile kusudi, adui analiokopa kusudi lako kuliko jina lako. Atalifight kusudi, na katika kufight kusudi anachanganya maisha yako ndani. Nina prophesy leo kwa mtu mahali hapa, kuanzia leo Mungu anakuwezesha kutimiza kile ulichoumbwa kutimiza, ulichoumbwa kufanya katika jina la Yesu. Sema Baba, katika jina la Yesu, weka mkono wako juu yangu, uniwezeshe, uniwezeshe kutimiza kusudi la kuumbwa kwangu. Inua dakika moja tena, weka hiyo ombi mbele za Bwana. Weka mkono wako juu yangu, niwezeshe Baba kulitimiza hilo kusudi.